Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kitu chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pata yako Biologist Andrew bana kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegena hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Chini baada ya bwana mkubwa Diamond bana kutoa kauli ambayo imezua gumzo kubwa sana kwa kijamii, chini baada ya maneno ambayo yanaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii yakimhusu bwana mkubwa Diamond ya kwamba ameanza kusahau muziki wetu wa Bongo, kwa maana kwamba anaacha asili yetu ya muziki wa Bongo na kuendekeza amapiano, muziki ambao umetoka South Africa, kwa maana kwamba inaonekana kwamba Diamond kama vile amekuwa sasa akipromote sana muziki wa mapiano kuliko muziki wetu wa hapa Bongo, kwa maana kwamba Bongo Flava, kwa maana kwamba Diamond sasa anaacha asili yake kudandia asili ya muziki mingine, anashindwa kufuata mifano ya baadhi ya wasanii wakubwa kama vile bwana mkubwa Asake ambaye anafanya ngoma ambayo ni Afrobeat, kwa maana kwamba amebadilisha Afrobeat kuiweka Afropiano, kwa maana kwamba anaimba amapiano, lakini pia amekuwa akiongeza asili yake, kwa maana kwamba aachi muziki wa asili yao huko Nigeria. Kwa hiyo Diamond naye pia ilibidi awe kama hao wasanii, kwa maana kwamba apige amapiano lakini pia aingize na ngoma yake ya Bongo Flava, kwa maana kwamba atie ladha ya Bongo Flava kwenye hiyo amapiano. Sasa kwa hiki ambacho anakifanya Diamond, Very Shade bana, imeonekana kwamba kama vile mashabiki wameanza kumdiss, kuonekana kwamba amekuwa ni msanii ambaye sasa anapromote mziki wa wenzetu huko kwa Madiba akiacha mziki wetu wa Bongo. Sasa baada ya maneno haya ambayo yana trend kwa mitandao ya kijamii juu ya bwana mkubwa Diamond, sasa siku ya jana bwana tumeona kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Diamond bana upande wa Insta story amewajibu mashabiki ambao akizungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ameanza sasa kuacha athiri yake na kuanza kuimba mziki ya wenzetu na kuwajibu kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa sana na ni msanii ambaye anafanya mziki wa kila aina na ni ngumu sana yeye kupoteza asili yake, kwa maana kwamba yeye ni Mtanzania na itabaki kuwa ni Mtanzania. Sasa swala la yeye kushindanishwa na wasanii kutoka Tanzania, hilo ndilo ambalo alitaki kabisa hata kusikia na kusema kwamba wasanii wa Bongo bwana amewazidi mbali sana. Kwa hiyo yeye ni swala la utovu wa nidhamu endapo kama Diamond bana utamshindanisha na msanii yeyote hapa Tanzania, kwa maana kwamba yeye ni msanii mkubwa na amewazidi mbali sana sana sana. Kwa hiyo swala la amapiano inatakiwa au mashabiki wawaambie wasanii wengine, sio yeye Diamond, kwa maana kwamba yeye hata kama ataacha kuimba Bongo Flava akaja akaimba amapiano hata miaka mitatu akaimba amapiano mfululizo, akirudi Bongo Flava atabaki kuwa yule yule, na kusema kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba kwa ajili ya mziki, na ili aweze kusimama mziki au aweze kudrop kimziki, labda Mungu mwenyewe amwambie Diamond sasa inatosha kwa swala zima la mziki, hapo labda ndipo ambapo atasimama mziki. Lakini kama Mungu ataendelea kukaa kimya vivi, basi yeye ataendelea kuachia mawe kila siku, na swala la mapiano ataendelea kuimba, na vile vile atakuja kuimba Bongo Flava. Imaanisha kwamba yeye kuimba mapiano basi mziki wa Bongo Flava utapotea? Hapana, ataimba mapiano lakini pia atakuja kuimba Bongo Flava, kwa maana kwamba sasa hivi anafuata upepo ya mashabiki wanapenda kitu gani. Kwa hiyo yeye ni msanii mkubwa, lakini pia ni msanii mbunifu ambaye anaangalia soko sasa hivi lipo upande gani. Kwa sasa hivi soko lipo kwenye swala la amapiano. Kwa hiyo wasanii wengine ambao wamekuwa wakiumba kuimba ama Bongo Flava hivi sasa imekuwa kama vile sio soko, hamna soko kwenye Bongo Flava, na ndio maana ameamua kuhamia sasa hivi kwenye amapiano. Sasa pale ambapo Bongo Flava atakaporudi kwenye soko, naye pia atarudi kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo yeye ni msanii ambaye anayumba yumba tu kurudi huku kurudi huku kwa sababu zima la kutengeneza hii attention kwa baadhi ya mashabiki ambao alikuwa nao na kujiita yeye ni msanii mkubwa asishindanishwe na wasanii wengine hapa Bongo. Lakini pia amesema kwamba yeye ni msanii mkubwa pia hawezi kupangiwa wala kushauriwa kile ambacho anafanya. Kile ambacho anafanya kila kitu anaona ni bora. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kusikiliza nini ambacho kitazungumzwa na baadhi ya watu ambao wanampangia cha kufanya. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kujiita kwamba yeye ni msanii mkubwa, lakini pia wasio wanamshauri wapunguze ushauri kwa upande wake, anafahamu nini ambacho anafanya na atafanya poa tu, kwa maana kwamba atarudi kwenye Bongo Flava na mapiano pia ataimba na hataweza kupoteza asili yake. Ni kitu ambacho kina trend kinaona baada ya bwana mkubwa Diamond kuwajibu mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya Diamond bwana kuzungumza kauli kama hii, mashabiki wameanza kumrushia maneno kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ni msanii mwenye majivuno, ni msanii mwenye sifa, anajiona kwamba yeye ndo kamaliza, anashindwa kuelewa kwamba mashabiki ndo wamemfanya awe pale. Sasa hii kauli ya kejeli ambayo anaizungumza kujiita kwamba yeye ni msanii mkubwa asishindanishwe na wasanii wa Bongo na wala hataki kupangiwa wala kushauriwa kile ambacho anafanya, kiukweli hii itamponza, kwa maana kwamba kulikuwa kuna wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakijikuta kwamba wao ni wasanii wakubwa kuliko wenzao na wakapotea tu. Kwa hiyo asijione kwamba amekaa miaka 9 kwenye game akajiona kwamba yeye ndo msanii mkubwa na wala hataweza kushushwa na msanii yote. Afahamu kwamba yule ambaye amekupandisha ndiye atakaye kushusha, na mashabiki ndio wamempandisha bwana mkubwa Diamond hapo alipo, na kutokana na mashabiki kumfuatilia, kumpromote kwa mitandao ya kijamii ndio anamfanya Diamond asikike na kujulikana. Lakini kama hii kejeli ambayo analeta na dharau, basi mashabiki Acha sasa kufuatilia ngoma zake tuone kwamba atafika wapi. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu ya hii kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond, kujiona kwamba yeye kama vile ni msanii mkubwa na hataki kupangiwa ushauri na yeye anajua nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni ngumu sana Diamond kupotea kwenye muziki na kusema kwamba amekaa takriban kwenye game miaka 9, hakuna mtu ambaye anaweza akamshusha kwenye hiyo game ya muziki bwana. Kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana, baadhi ya mashabiki kuanza kuchukizwa na kauli ambazo amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz, ikionekana kwamba kama vile anapangiwa juu ya swala zima la kuachia hii muziki ya mapiano, anatakiwa arudi kwenye tasnia ya muziki wetu wa Bongo. Hapa nazungumzia Bongo Flava bwana, ni swala ambalo lina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana. Ikumbuka kwamba bwana mkubwa Diamond amejibu haya wakati yupo huko Dubai na mpaka hivi sasa yuko na madada Zuchu akiendelea kula bata, lakini pia amekwenda kushuti video yake ya ngoma ijulikana kwa jina la Koma Sava ambayo pia ina muondoko wa mapiano hiyo hiyo ambayo mashabiki wamekuwa wakichukizwa na hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Diamond. Inatakiwa arudi kwenye muziki wake wa Bongo ili aendelee kupeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania. Kwa sasa hivi amekuwa akipeperusha bendera ya Tanzania kwa muziki ambao sio wa kwetu, kwa maana kwamba muziki wa Madiba, hapa anazungumzia amapiano bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana. Unasema kwamba kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kwa jibu wa mashabiki kusema kwamba wasimpangie kile ambacho anakifanya, na yeye ni mtu mzima, lakini pia ni msanii mwenye ubunifu na mwenye akili, anajua kile ambacho anakifanya, hataki kusikiliza ushauri wa mtu yeyote. Unasema kwamba ni vizuri kweli msanii kuwajibu mashabiki zake kwamba hataki kusikiliza ushauri wowote, kwa maana kwamba yeye ni msanii mkubwa na hataki kushindanishwa na msanii yeyote kutoka Bongo. Drop a comment kama hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz umependezwa nayo au kama umechukizwa na hii kauli. Unadhani kwamba Diamond ataendelea kudumu kweli kwenye game ndani ya miaka yote hii, hataweza kudrop kwa kauli yake ambayo amezungumza? Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana na video ya comment ndio tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ni kwa subscribe, lakini pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kwa tafuta habari zetu zote ambazo ziko trend hapa Bio Media kupakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa habari kemkem. Baki nasi for more update.